Naam, hujambo na karibu tena ni kupasha yale ambayo yanajiri sasa hivi katika nyanja ya kisiasa. Viongozi wa dini wapanda hasira na kutuma ujumbe mkali kwa Rais Samia Suluhu Hassan, wamtaka TunduLissu aweze kuachiwa haraka. Bonyeza alama ya like kisha bonyeza neno subscribe. Katika hali isiyokuwa ya kawaida, viongozi kadhaa wa dini nchini Tanzania wamejitokeza na kumtaka Rais Samia Suluhu Hassan kuingilia kati haraka na kuhakikisha kiongozi wa upinzani TunduLissu anaachiwa bila kuchelewa mara moja. Video na picha iliyosambazwa sana mtandaoni leo inanasa wakati wa dhamira inayoonekana, askofu mmoja maarufu akiinua mkono wake juu, mwingine akizungumza kwa ishara ya uishaji na watatu akitazama kwa makini akiwa amevaa kilemba cha zambarau. Sambamba na taswira hii, maneno yao yalikuwa wazi: mwachie TunduLissu haraka. Maneno haya ama picha hizi na video zimesambaa sana mtandaoni kwa kasi katika mitandao ya kijamii na kuibua mjadala wa nchi nzima kuhusu nafasi ya viongozi wa imani katika masuala ya siasa na haki za binadamu. Viongozi hao wameeleza kuwa haki isicheleweshwe, huku wakisisitiza kuwa TunduLissu akiwa raia wa Tanzania anayo haki ya kusikilizwa kwa uwazi na kwa mujibu wa sheria. Rufaa yao ya hadharani inaashiria uingiliaji kati wa nadra na wa moja kwa moja kutoka ndani ya jumuiya ya kidini ya nchi juu ya suala tendaji la kisiasa na kisheria na kuvunja utamaduni wa muda mrefu wa umbali wa tahadhari kati ya mimbari na mijadala ya kisiasa. Taarifa hiyo imeibua hisia tofauti. Kwa wengine huonwa kuwa tendo la ujasiri wa kiroho, onyesho la uwajibikaji wa kimaadili unaolenga kulinda utu na haki za binadamu licha ya mizozo ya kisiasa. Wafuasi wa viongozi hao wa kidini wanahoji kuwa taasisi za kidini zimetekeleza majukumu muhimu kihistoria katika kutetea haki na ukweli, hasa wakati njia nyingine zinaonekana kufungwa. Wanaona uingiliaji kati huu kuwa ukumbusho lazima kwamba viongozi wawe wa kisiasa au wa kiroho wana wajibu wa kuzungumza waziwazi uhuru wa kimsingi unapoonekana kuwa hatarini au matatani. Wengine hata hivyo wanakosoa msimamo huu wa umma. Wapinzani wanaamini kwamba taasisi za kidini zinapaswa kujiepusha na masuala ya kisiasa au kujiingiza katika mizozo ya kisiasa na vyama inayoendelea humu nchini, wakionya kwamba kuhusika huko kunaweza kudhoofisha msimamo wao wa kutokuwamo. Wanatahadharisha kwamba mara tu viongozi wa imani au wa dini wanapoingizwa kwenye mapambano ya kivyama au kisiasa, inakuwa vigumu kwao kudumisha jukumu lao la jadi kama wapatanishi na viongozi wa maadili wanaoaminiwa na pande zote. Wakati wa uingiliaji kati huu wa kidini unakuja katika wakati nyeti wa kisiasa kwa Tanzania, wakati taifa linapoelekea kwenye uchaguzi mkuu wa Oktoba. Hatima ya TunduLissu, kiongozi mashuhuri wa upinzani ambaye kukamatwa kwake kumekuwa suala la uchunguzi wa hadharani na kimataifa, tayari ni suala lenye mgawanyiko mkubwa. Kwa kuongeza sauti zao kwa waimbaji wanaotaka achiliwe, viongozi hao wa dini wameongeza shinikizo kwa serikali kuonyesha uwazi na haki katika kushughulikia kesi yake.
Mtazamaji
Taarifa hizi ziliweza kuchapishwa ama video hiyo ya maaskofu iliweza kuchapishwa na kusambazwa na Jambo TV Online katika mtandao wa YouTube na mitandao mingine ya kijamii ikiwemo Facebook na Twitter. Ukipitia mitandao hiyo utaweza kupata full video. Waangalizi wanaona kuwa kipindi hiki pia kinazua maswali ya muda mrefu kuhusu mipaka kati ya dini na serikali pamoja na majukumu ya kimaadili ya watu mashuhuri wa umma. Wakati katiba ya Tanzania inashikilia uhuru wa dini kutoka kwa mamlaka ya kisiasa, hali halisi ya maisha mara nyingi inaona nyanja hizi zikipishana, hasa wakati wa mvutano wa kitaifa.
na mtengano
Kwa sasa ujumbe kutoka kwa viongozi wa kidini umefika mbali zaidi ya kuta makanisa na makutaniko yao imesikika kwenye mitandao ya kijamii, mikusanyiko ya jamii na hata duru za kimataifa za haki za binadamu, ambapo watetezi wanafuatilia kwa karibu zaidi kuona jinsi serikali itakavyojibu msimu wa uchaguzi unapokaribia.
tazama
Kuingilia kati kwao kunaweza kuwa wakati mahususi katika kuunda mazungumzo ya umma kuhusu haki, uhuru wa kisiasa na wajibu wa kimaadili wa uongozi. Ikiwa wito wao utaharakisha hatua za haraka haraka katika kesi ya TunduLissu au kubaki ishara ya mshikamano bado haijaonekana, lakini lililo wazi ni kwamba kauli ya mwachie TunduLissu haraka kutoka kwa maaskofu imekuwa zaidi ya kusihi tu, imekuwa sehemu ya mazungumzo ya kitaifa kuhusu hali halisi ya haki, utawala na wajibu wa wale walio katika nafasi za ushawishi. Msimamo huu adimu wa viongozi wa kidini pia umeibua mazungumzo mapana zaidi kuhusu nafasi ya kihistoria ya taasisi za kidini katika maisha ya kisiasa ya Tanzania. Katika miongo iliyopita, viongozi Wa kidini wameingilia kati mara kwa mara wakati wa mzozo wa kitaifa na kisiasa, mara nyingi kama wapatanishi au watetezi wa amani. Hata hivyo, kutaka kuachiliwa kwa mwanasiasa mahususi Tundu kunaashiria mabadiliko kuelekea ushiriki wa moja kwa moja.
Lissu
Wachambuzi wanapendekeza hili linaweza kuakisi mfadhaiko unaoongezeka katika sehemu za mashirika ya kiraia juu ya kile wanachokiona kama nafasi inayofifia ya mazungumzo ya kisiasa na upinzani. Mwitikio kutoka kwa jamii za mashinani umekuwa ukieleza katika makutano mengi ya ndani, majadiliano baada ya ibada yamehamia kwenye masuala ya haki, usawa na mipaka ya mamlaka ya serikali.
katika
Kwa wafuasi wa TunduLissu, ushiriki wa viongozi wa kanisa na uimarishaji wa wito wao wa uwajibikaji. Wanaiona kuwa fursa ya kusukuma mazungumzo katika nafasi ambazo kwa kawaida mazungumzo ya kisiasa si ya kawaida, kama vile mikusanyiko ya dini, makanisani, mazishini na matukio mengine ya jumuiya. Hii kwa upande wake huongeza ufikiaji na athari ya ujumbe na kuweka shinikizo la maadili kwa wale walio na mamlaka. Washirika wa serikali, hata hivyo, wamekuwa wepesi wa kuonya dhidi ya kile wanachoelezea kama kufanya siasa kwenye mimbari za makanisa. Wanasema kwamba viongozi wa kidini wanaposhiriki katika masuala yanayoshutumiwa kisiasa, wana hatari ya kutenga baadhi ya makundi yao na kuathiri daraka la kuunganisha ambalo taasisi za kidini zinakusudiwa kutimiza. Wengine hata wameonya kwamba uingiliaji kati kama huo unaweza kufungua mlango wa mgawanyiko zaidi na kuweka ukungu kati ya mwongozo wa kiroho na utetezi wa kisiasa. Sauti hizi zimewataka viongozi wa kidini badala yake kuzingatia upatanishi wa nyuma ya pazia, wakisema kuwa diplomasia ya utulivu inaweza kupata matokeo bila kuzidisha migawanyiko. Waangalizi wa kimataifa wakati huo huo wanafuatilia kwa karibu maendeleo haya. Viongozi wa imani nchini Tanzania wanafurahia imani kubwa ya kijamii na mamlaka ya kimaadili ambayo yanaweza kubeba uzito kupita mipaka ya kitaifa. Kuingia kwenye mjadala wa kifungo cha TunduLissu, wameinua suala hilo katika mazungumzo ya haki za binadamu duniani ambayo yanaweza kushawishi jinsi hali ya kisiasa ya Tanzania inavyoonekana nje ya nchi.
taifa
Ikiwa hii itasababisha shinikizo la kidiplomasia, uchunguzi zaidi au hata juhudi za upatanishi kutoka kwa mashirika ya kikanda bado haijaonekana, lakini ni wazi kwamba makutano ya imani, siasa na haki katika kesi hii imekuwa suala la maslahi ya ndani na kimataifa. Naam, mtazamaji, ni hayo tu ambayo tumekuandalia sasa hivi, na nakushukuru sana kwa kujiunga nami katika taarifa hizi hadi tamati ama mwishoni mwa video hii. Vile vile ukitaka kutazama kuhusiana na ripoti hii moja kwa moja, tembelea ukurasa wa YouTube ama Twitter ama Facebook wa Jambo TV Online, utapata video nzima ya maaskofu au viongozi hawa wa kidini wakizungumzia swala hili na kutuma ujumbe huu kwa Rais Samia Suluhu Hassan. Mtazamaji, vile vile tukimalizia video hii na kuomba kwa
na kuomba kwa moyo
moyo mkunjufu na wa dhati nibonyezee alama ya like, kisha nibonyezee neno subscribe na alama ya kengele chini ya video hii upande wa kulia. Ukifanya hivyo itakuwa kama malipo yako kwangu, vile vile utakuwa umenisaidia kwa sana. Vile vile utakuwa wa kwanza kupokea notification au ujumbe kupitia simu yako kila wakati ambapo tutaweza kukuandalia habari ama taarifa mpya latest ambazo zitakuwa zinajiri katika nyanja ya kisiasa humu nchini Tanzania pamoja na Afrika Mashariki kwa ujumla. Vile vile mtazamaji, bonyeza box hicho kwenye screen yako. Kufanya hivyo kitakuelekeza katika video ama taarifa zetu mpya ambazo ni latest ama ni breaking news sasa hivi